Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Kagera limetoa tahadhari kwa wananchi wanaofanya shughuli za kibinadamu chini ya miundombinu ya shirika hilo, sambamba na kutaja madhara makubwa wanayoweza kukumbana nayo.
Kwa majina naitwa Pasco Sonda, ni mhandisi katika shirika la umeme TANESCO. Kazi yangu ni kusimamia ukaguzi na matengenezo kwenye njia za umeme, na hapa kwa leo tuko kwenye njia kubwa ya umeme inayosafirisha umeme kutoka Uganda kuja Kagera. Leo hapa tuna kazi ya kusafisha vikombe ambavyo vinatumika kutenganisha sehemu inayobeba umeme na nguzo inayoshikilia nyaya za umeme. Tunafanya kwa teknolojia ambayo inawafanya wananchi wasikose umeme wakati wa matengenezo yetu. Tuna timu tunayoita Lifeline, wanafanya kazi ya kuosha hivi vikombe na matengenezo mengine bila kuzima umeme. Kazi hii kwa mpaka sasa imeshafanyika kwa siku 23. Kwa tafsiri nyingine, kama tungefanya bila kutumia njia hii, ina maana umeme ungekosekana katika mkoa wa Kagera kwa siku 23. Kwa hiyo teknolojia hii imerahisisha na inafanya maisha kuwa rahisi kwa sababu kazi zinaendelea na mwananchi hajui hata kinachoendelea huku, lakini anapata umeme wa uhakika. Katika kufanya shughuli hii tunahitaji mazingira thabiti. Kama tunavyoona kwa hapa ni sehemu nzuri, mafundi wanafanya kazi kwa uzuri, na ufanisi unakuwa mkubwa, tunafanya kwa muda mfupi. Lakini kuna bahati mbaya kwamba tumekuwa tukishindania eneo hili na baadhi ya wananchi ambao wanafanya kazi za kilimo, wanatupa ugumu. Ukikuta hapa kwa mfano pamelimwa, pana mahindi ama pana mazao mengine, basi ufanyaji wa upangaji wa vifaa kutekeleza hili zoezi la matengenezo linakuwa ni gumu. Lakini hata ufikaji wa sehemu yenyewe kufanya matengenezo inakuwa ni ngumu. Lakini pia kwa usalama, hapa umeme uliopo ni wa voti 132,000, tofauti kabisa na wandani ambao ni voti 230 peke yake. Kwa hiyo hapa ni umeme mkubwa kiasi kwamba kama inatokea kwa bahati mbaya waya unadondoka chini, chochote kitakachokuwa hapa chini kitaungua. Kwa hiyo kama kutakuwa na wanadamu, maisha yao yataishia hapo. Kama kutakuwa na mifugo, maisha ya mifugo hiyo itaishia hapo. Kwa hiyo tujihadhari, eneo hili tengefu kwa ajili ya miundombinu ya umeme liheshimiwe, liachwe kwa ajili ya kazi hizo, kwa ajili ya ufanisi wa miundombinu yetu ya umeme.
Kwa jina naitwa Samuel Mandari, ni afisa uhusiano wa shirika la umeme TANESCO. Kupitia nafasi hii pia niweze kueleza changamoto ambayo inatukabili ya mwingiliano wa shughuli za kijamii ambapo baadhi ya wananchi au wakazi wa maeneo mbalimbali wanafanya shughuli za kilimo chini ya nyaya za umeme. Kwanza kufanya swala hilo ni kosa kwa sababu eneo hili limetengwa kupitisha miundombinu ya umeme. Lakini licha ya kuwa ni kosa kisheria, pia inahatarisha maisha ya watu hao wanaofanya kilimo na shughuli nyingine. Kwa hiyo tutoe wito wananchi wote ambao wanafanya shughuli za kilimo wasishiriki kufanya shughuli hizo kwa sababu za kiusalama wao wenyewe, lakini pia kufanya hivyo ni kosa kisheria.